Ulimwengu unaadhimisha siku ya ugonjwa wa kisukari hii leo. Ugonjwa huo umeathiri watu wazima na hata watoto, huku hamasisho likitolewa mara kwa mara kwa wananchi kujua hali yao ya kiafya na pia kuwajibika katika kupata lishe bora. Kongamano rasmi la kuadhimisha siku hii hapa nchini linaandaliwa mjini Kakamega katika kaunti ya Nakuru. Maadhimisho yalianza mapema hii leo. Sasa basi tuungane na mwanahabari wetu Evans Asiba ambaye yuko Nakuru atueleze iwapo kongamano hilo ama maadhimisho hayo yamefikia wapi na ni kina nani ambao wanahudhuria ama wanatarajiwa kuhudhuria.
Mwanahamisi, ulivyosema ni kweli kwamba kongamano hili katika jimbo hili la Nakuru lilianza mwendo wa saa 3, tukianza na shughuli ile ya kuweza tu kutembea katika mji mzima wa Nakuru, ile ya kuweka hamasisho kwa wananchi waweze kuja kwa wingi na waweze kupima hali yao ya sukari hapa mjini Nakuru. Na tuliko sasa ni kule kutakako kuwa shughuli hii nzima katika kanisa la PCEA, ambapo pia ni shule ya mafunzo ya udaktari au niseme ile wahudumu wa afya, ambapo tutakuwa tu tukiangalia yale yatakayokuwa kijiri katika shughuli nzima. Na wale ambao watakujia kongamano hili ni miongoni mwao ni waziri anayesimamia masuala ya afya katika jimbo hili, Daktari Kariuki, pamoja na wale wahusika waliokuwa karibu katika shughuli hii nzima. Na moja kwa moja tunaanza tu kwa tunajiunga na mmoja wa wale washirika walioshughulikia masuala ya kupigana sukari nchini. Pengine tu ugonjwa huu umekuwa tatizo kwa nchi, hasa kwa watoto wachanga. Unafikiria shida ipo wapi, na nyinyi kaa shirika ni vipi mnahakikisha kwamba mnaweza kudhibiti?
Asante sana. Majina yangu ni Daktari Stella Njagi kutoka Christian Health Association of Kenya, na tunaungana leo na jimbo la Nakuru kuweza kueneza mambo ya education na awareness kuhusu diabetes. Vile tunajua watoto pia wanaweza kuwa na shida ya ugonjwa wa kisukari, na tunaona hiyo nambari ya hawa watoto ikiendelea kuongezeka kila siku. Kwa hivyo kuna watu tofauti ambao wanaungana na jimbo la Nakuru na katika jimbo la Nakuru wako na ile kitu tunaita Center of Excellence, na wako na program ya watoto ambao wako na shida ya kisukari huwa wanakuja wanapimwa, wanapata dawa ya kisukari kwa tuseme kwa bure, free. Manake wale ni watoto. Na hizo nambari kama vile CEC wa Health walisema wako na about 300, watoto 300, lakini tunajua pia kuna watoto wengi huko katika mijini ambao hawajulikani. Kwa hivyo lengo la leo ni tupimwe sukari tuweze kujua hali yetu sisi wote.
Tumeona vibanda tofauti tofauti hapa, hebu tuambie ina umuhimu gani hasa ukisema leo lengo likiwa kupima sukari, kujua hali zetu?
Ni kweli, na vile tunapima sukari pia sio sukari peke yake, pia tunapima blood pressure, manake tunajua huwa wanahusiana pamoja, na pia tunaangalia kitu tunaita BMI, tunaangalia kilo yako inasawazishwa na urefu wako. Kwa hivyo kukuonyesha tu kidogo, pale tuko na mahali watu wanajiandikisha na pia wanapimwa kilo na urefu, alafu hapa tunapimwa blood pressure, na pale sasa ndio watu wanapimwa sukari, tunaita blood sugar. Ndio.
Pia tutaweza tu kuruhusu tuweze kuzungumza na waziri anayesimamia masuala ya afya katika jimbo hili la Nakuru, Daktari Kariuki, akiweza kutupa pengine tuweza tu tukianza kwa kujitambulisha, tuambie leo mambo vipi na katika jimbo ni vipi limeweza kuathiri, hasa pengine idadi gani wale umri wa gani wenye wamekuwa wameathirika pakubwa?
Okay, asante sana. Jina langu ni Dr. Kariuki Gichuki, waziri wa afya katika kaunti ya Nakuru. Leo tunaadhimisha siku ya kisukari, na siku hii tunataka kuwaelimisha wananchi wetu kuhusu ugonjwa, health promotion, na pia tunafanya simple screening ya kufanya blood sugar, ndio watu wetu wajue hali yao, na kama kunao ambao tutapata wakiwa na shida hii tutawashughulikia.
Tuambie umuhimu tumeweza kuwa na ile hali ya kutembea kutoka maeneo tofauti tofauti hadi hapa ambapo shughuli hii nzima itakuwa ikifanyika. Tuambie umuhimu wa hiyo, na pia uweze kutuambia wale ambao wameweza kuathirika, tuseme kwa kiumri ni gani, watoto, mama au ni umri gani?
Okay. Umuhimu wa siku hii sana sana kwa hayo matembezi ambayo tumefanya leo asubuhi ni kujumuisha wananchi katika kufahamu kuwa ugonjwa huu wa kisukari uko. Zamani ilikuwa inaeleweka kuwa ama ilikuwa inasemekana kuwa ugonjwa huu Ni wa watu ambao wako ile socioeconomic status ya juu, lakini saa hii tunajua kwamba 2/3 ama theluthi mbili ya watu ambao wanaugua ugonjwa huu wako katika zile nchi ambazo zinaitwa third world countries, na Kenya tuko hapo, na tunaona kuwa preference ama vile ugonjwa uko katika kaunti hii ya Nakuru iko between 2 and 3%, na hiyo ni idadi kubwa sana ya watu. Sana sana sisi hupata hii shida kwa watu ambao wana umri wa miaka 40, lakini pia tuna wale wako below miaka 40 ambayo tunaita type 1 diabetes, ambayo pia tunaona imekuja juu sana. Na sana sana tunaona ugonjwa huu tunaona kwa wale ambao wako na obesity, weight iko juu sana, na pia ambao wako na sedentary lifestyle, hawafanyi mazoezi sana, na pia nutrition.
Tunapohitimisha, hebu tuambie mwito wako kwa umma ni upi, pengine hasa leo tunapoadhimisha siku hii?
Tunapoadhimisha siku hii, kitu cha kwanza kabisa tunahimiza kwamba tuna kitu ambacho tunaita promotive healthcare. Watu wajue hali zao, kama vile tunapeleka magari zetu ama pikipiki kwa service, watu wakuje kwa huduma zetu. Tuna facilities zaidi ya 230 katika kaunti ya Nakuru na zote zinapeana huduma hii. Kwa hivyo watu wakija wajue, tutaweza kwenda sehemu ingine ya preventive healthcare ambayo tunafanya simple screening test. Kutoka hapo, wale ambao wameathirika, tuko na clinical services ambapo tunawahudumia watu kwa nutritional status zao, tuko na nutritionist, pia kuna dawa. Na madawa haya tukishirikiana na partners wetu, bei imepunguka kutoka 1500 kwa kila vial hadi 250. Na pia dawa zingine zote kwa kaunti ziko. Na kutoka hapo kwa wale ambao watakuwa na shida kama kidney failure, tuko na dialysis. Wale wangehitaji vitu kama amputation, wale wana bahati mbaya ya kufikia huko pia tunafanya. Na kisha baada ya hapo tuna rehabilitation services kwa wale wameathirika kabisa, pengine wako na shida ya macho, tumewaamputate ama wana shida yoyote nyingine kuhusu diabetes, tuna services hizi zote. Hapa Nakuru PGH Hospital tuna comprehensive center ya diabetes ambazo tuna offer huduma zote, na kwa saa hii tuna wagonjwa zaidi ya 4,000 ambao tunawahudumia.
Mwanahamisi na Babu, vile mlivyosikia, huyo ni daktari anayesimamia masuala ya afya katika jimbo hili akiweza kutupa katika niseme kiundani ile mambo tutakayokuwa tunatarajia leo, akisema pia idadi ya wale walioathirika na ugonjwa huu ni zaidi ya 4,000 ambao wanatibiwa kutoka kwa hospitali tofauti tofauti katika jimbo. Tutazidi kuweka macho na kuhakikisha kwamba lolote linalojiri kuhusiana na siku hii tutaweza kumjuza mtazamaji wetu kutoka jimbo la Nakuru. Tunakurudisha kwako studio, langu jina Evans Asiba.